Basi mpenzi mtazamaji, ni wakati sasa wa kupiga pasi kwake mwenzangu Rashid ambaye yuko na wakurugenzi wawili
Wadau.
wadau wa masuala ya sport.
Na wadau wewe unashabikia timu gani Hassan?
Mimi ni Arsenal.
Arsenal. Arsenal. Na Arsenal sasa hii haifanyi vizuri.
Msi tuelekezee joto hili, tuwape muda.
Kwamba tuwape muda. Na hapa nyumbani unashabikia timu gani mbali na
Mimi ni Jagor.
Jago serikali?
Serikali.
Baadaye bila shaka akifika nahodha wa Gor tutakupa nafasi uzungumze naye mawili matatu.
Bila shaka.
Na bila shaka Hassan Mugambi ameweza kutueleza mengi tu sana hapo awali kuhusiana na siku ile ambayo tupatikana na mkasa hapa nchini Kenya. Kule Westgate amekuwa na makao mazuri ama kikao kizuri. Hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kuweza kuzungumza masuala ya michezo. Na kama umeweza kufuatilia ni kwamba kila Ijumaa tulikuwa tunaungana na wanahabari hapa wa redio ya Citizen, chemichemi ya ukweli. Lakini sasa hivi ni kwamba hapa hapa Citizen ni mama ambaye ana watoto wengi na anakuletea kwa mama mmoja ambaye ni .com Hot 96 John Kianda. Namkaribisha katika siku ya leo. Karibu sana.
Asante.
Katika Sema na Citizen. Jacob Isia pia karibu sana katika siku hii ya leo. Kwanza kabisa kama wanahabari, mlihisi vipi baada ya kuweza kuona kina Eliud Kipchoge, Gladys Cherono wakifanya mambo kule Berlin Marathon?
Asante sana.
Kianda.
Eliud Kipchoge kuvunja rekodi ni kitu ambayo watu wengi walikuwa wametarajia kitafanyika. Manake kama ulikuwa unasikiza zile interviews ambazo alikuwa anafanya kabla ya Berlin Marathon, alikuwa amesema ile training amefanya ni Berlin. Na ukiangalia rekodi pale Berlin, rekodi mingi sana zimeanza kuvunjwa pale Berlin. Manake ile course ya kule Berlin na favor cause iko na stretches, iko na turns chache kama 17 hivi, alafu stretch zake ni refu. Kwa hivyo inampatia ule mkimbiaji ile nafasi, ka stretch ni refu, ku accelerate haiwezi affect speed yako, unaenda kwa kasi kwa muda mrefu before upige zile turn.
No, kwamba iliweza kumrahisishia kazi.
Ilimrahisishia kazi sana.
Na labda pengine hata kabla niweze kumleta Jacob Isia kama mwelekezi wangu ananipata, tuweze kuangalia tu jinsi ilivyokuwa, hali ilivyokuwa, ndio mtu aweze kuelewa mambo yaliyojiri wakati mwenzetu akifanya mambo. Kumbuka kwamba katika mahesabu ya haraka haraka ni kwamba kushinda pale takriban euro 40,000. Ukiangalia kule kuweza kwenda kushiriki, unaangalia euro 30,000. Kuweza kuweka ile rekodi, kumaanisha kwamba kwa hivi sasa rekodi euro 50,000. Sasa hivi Eliud Kipchoge ana kama milioni 14 pesa za Kenya kupitia mchezo. Inamaanisha kwamba tukiweza kuweka miundo msingi katika michezo, tutaweza kutengeza ajira kwa watu wengi sana.
Sana, na nadhani kwamba nimemwona mara nyingi sana akizungumza katika baadhi ya vikao vikubwa kule upande wa Ulaya, hususan Uingereza. Amepewa nafasi sana kuzungumza na watu vile ambavyo michezo ni kitu kikubwa sana katika ujenzi wa taifa, kama vile ambavyo ni kitega uchumi kikubwa sana. Na kuna changamoto kubwa sana Rash. Ukiangalia kwa mfano baadhi ya wanariadha wengi wa Kenya ambao wamekuwa wakikimbia katika mbio za mita 10,000, 5,000, kuna baadhi yao ambao wakipotea katika, wakishindwa sasa kukimbia katika mbio hizo masafa mafupi yale, watu waone wakisonga sana kule mbele katika mbio hizi ndefu ambazo ni za barabarani, zile za nyika na hizi za marathon pia. Lakini Kipchoge nakumbuka vizuri sana akianzia pale katika mbio za mita 5,000 mapema miaka 2000 hapo, na akapanda wakati ambapo labda alishindwa kukimbia hizi ambazo ni fupi fupi, akaenda barabarani. Nadhani kwamba hapa kwa marathon kuna pesa nyingi sana, na si marathon peke yake. Riadha ni kitega uchumi kikubwa sana cha Kenya. Kama kuna mahali ambapo labda panafaa kuwekezewa kabisa, kila pembe ya taifa tuone kwamba kuna sehemu ambazo za makuzi ya wanariadha vizuri, basi ni hapa pa riadha. Lakini pia umeuliza swali nzuri sana kuhusiana na vile ambavyo tulikuwa tunahisi tukiona akivunja ile rekodi. Wajua Kenya imekuwa na sura mbaya kiriadha katika miaka miwili ambayo imepita, hata mwaka mmoja tuseme, kwa sababu ya mambo ya ulaji muku. Na kwa hivyo ukiona mwanariadha ambaye inasemekana kwamba Eliud Kipchoge ni mmoja wapo wa wanariadha ambao wamekuwa kipimo kila wakati. Wanasema wenyewe in of competition and out of competition mara nyingi sana, lakini hajapatikana. Kwa hivyo ukiona mwanariadha ambaye labda anainua bendera yetu na hajapakwa tope hata siku moja tu, unamsikia popote, unafurahia. Angalau tunapata sababu ya kusema kwamba ndio bado sisi kama Wakenya ni nambari 1 katika riadha.
Tunajivunia. Na msururu, nafikiri msururu nakwenda mara 6, na ametoka Berlin, utakwenda Tokyo, utakwenda Chicago, utakwenda Boston. Na ukiangalia kwamba unapata alama. Sasa hivi ana alama 25. Kama ataweza kubahatika labda, maana huwezi kimbia misururu yote, utakuwa umechoka. Akibahatika kwa misururu kama mitatu, minne, kuweza mitatu pengine kuweza kushinda, atakuwa anatia kibindoni takriban milioni 50 pesa taslimu za Kenya.